Awali niliuliza Harambee Stars ya chuana na Congo kule ugenini katika mchuano wa kufuzu kwa kombe la Barani mwaka 2017. Je, unahisi kwamba Kenya itafuzu? Je, unahisi kwamba Kenya itafuzu? Na jaribu kuangalia jumbe zenu hapa. Arap Tonui, Tonui at Tonui Kiprono 20, hiyo ni lazima Harambee Stars juu. Mwingine hapa wanasema wengine wanasema kwamba ni vigumu, kwamba si rahisi sana. Kina Nazira anasema Kenya ifaulu imeanza lini? Si tumezoea tu kusindikiza na kufungwa ndio zetu. Mwingine hapa anasema Ted anasema mbona tusiweze, mwanzo huu ndio mwaka wetu. Agri Okeo at Okeo Agri anasema I see we can. Kidogo ukiangalia jumbe hizo za mtandao wa kijamii kidogo nikaona kwamba baadhi ya mashabiki wana matumaini kwamba huenda Harambee Stars ikafuzu.
Lakini ni wachache mno. Washikadau wengi, mashabiki, wanahabari, hata niamini katika ile shirikisho la FKF kuna wale hawana imani na timu. Maanake kwanza, kabla mwenzangu hapa Haron Ndega alikuwa amesema uteuzi wa timu, kulikuwa na tetesi ya kwamba kuna wachezaji ambao waliteuliwa kwa ile timu hawastahili, kuna wachezaji ambao pengine walichujwa na hawangestahili kuchujwa. Naona pengine wengine wanasema wachezaji kama Noah Wafula, ni nini kinacho, sheria gani zitumiwa kumjumuisha katika ile timu, bali pengine si mchezaji kama Hassan Ali Abondo ama pengine mchezaji kama Makwata, wachezaji ambao wana mabao mengi katika ligi kuu.
Naam. Mchezaji wa mwezi yule.
Alafu pia matayarisho ambayo tumekuwa nayo kwenda kufanyia mazoezi pale Kawangware Hope Center.
Lakini baadhi ya wachezaji haswa wale ambao kocha huyu Bob Williamson amewatumia wachezaji wale ambao wanasakata soka na ligi za ugenini, wachezaji ambao wana uzoefu, kwa hivyo kidogo
Lakini wengi wale amewatumia ni wachezaji ambao wamekuwa nao Gor Mahia, akina Collins Gatuso.
Mchezaji mzuri yule wa ligi kuu eti.
Mzuri lakini ni mzuri lakini pengine katika timu yetu ya taifa singemtumia yeye. Ningalikuwa mkufunzi ama pengine, lakini yeye ndo mwalimu, kwa hivyo ana sababu zake. Lakini wengi wa wachezaji ambao wameteua ni wale alikuwa nao Gor Mahia.
Harold, wahisi kwamba pengine Bob Williamson ameegemea timu ya Gor Mahia?
Ni wangapi ambao wako pale?
Maana hata nikiegemea timu ya Gor Mahia na hiyo ukiangalia jedwali la ligi kuu ndio iko kileleni, kuna shida gani?
Nafikiria ndamkashifu kidogo kwa sababu Musa Mohamed alichujwa pale na alikuwa kwenye timu ya Gor Mahia.
Ali Abondo, mchezaji mzuri sana.
Ali Abondo pia alichujwa pale, alikuwa kwenye timu ya Gor Mahia.
Mpunguza joto tu lakini.
Lakini sielewi kwa nini kuna tetesi ya kwamba Ali Abondo na Musa Mohamed walichujwa kwenye timu ya taifa, kwa sababu kila mkufunzi akona jinsia yake ya kutafuta wachezaji, akona mfumo fulani anaweza taka kutumia kwenye mechi hii.
Naam.
Labda Ali Abondo na Musa Mohamed hawatoshei kwa huo mfumo.
Naam.
Unaona, labda ufundi wao hautasaidia kwa mechi dhidi ya nini, dhidi ya Kongo.
Naam. Pengine hawatumii siku za usoni pengine.
Labda ukilinganisha wachezaji wa Kongo kimwili ulinganisha na wachezaji wa Kenya, wachezaji wa Kongo wako na mwili ni wakubwa wakubwa.
Miraba minne wamekula wakashiba. Kwa hivyo tumweke Noah Wafula agongane nao.
Wewe niambia, nasema hivi, labda Noah Wafula alibebwa kwa sababu ako na kasi kidogo na amekula kidogo, anaweza tumia dakika chache ili kuweza kujaribu kukimbiza mpinzani.
Amekula kashiba. Kwa hivyo ikabidi Jacob Kelly asalie nyumbani maanake ni mdogo.
Lakini kuna maneno mingi mkufunzi huwa anaangalia.
Ni kweli.
Pili ni uzoefu. Ali Abondo ana uzoefu wa kucheza mechi za kitaifa, kwa hivyo ni vigumu.
Ana uzoefu, naam. Naam.
Lakini hata Noah Wafula,
Apatiwe muda kidogo.
Na Wafula ashacheza hapo awali,
lakini hata CECAFA.
ni mechi za kitaifa, ashacheza hapo awali, na nakumbuka ukienda kwenye mechi ya kirafiki, nafikiri ni Morocco, na Wafula pia alikuwa pale. Kwa hivyo ni muhimu tuangazie kwamba si kila wakati, hata Dennis Oliech aliwachwa nje, McDonald Mariga aliwachwa nje. Si kila wakati yule mchezaji tunataka aingie kwenye timu ya taifa ataingia kwenye lile timu ya taifa.
Ndege, nikukatize kidogo. Je, umeangalia nusu ya kwanza ya mchuano huu dhidi ya Congo Brazzaville. Je, kuna matumaini? Mchuano huu kwanza, kuna matumaini?
Wa kushinda?
Naam.
Labda Bobby Williamson abadilishe mfumo kwenye kipindi cha pili, kwa sababu nilipoona walianza vizuri kwenye kipindi cha kwanza naam, lakini dakika 20 za mwisho walikuja wakalegea kidogo, kwa sababu unakuta wachezaji wote wa timu ya Harambee Stars walikuwa wanacheza kwenye duara lao, wote walikuwa wanacheza nyuma kama mabeki.
Paul Were ana kasi sana yule.
Ukiangalia yule mchezaji wa kati ambao kulingana nami anafaa kuwa kiungo wa lile timu la Harambee Stars, Gatuso, pasi zake zote alikuwa anapeana nje, hazifiki.
Ni fiongo zienda zote hazifiki kule ambako zinafaa kutarajiwa.
Ukiangalia Jackson Sale alinawa kidogo, na hiyo ni ishara ya kuonyesha kwamba yule kijana bado hana uzoefu wa mechi za kitaifa.
Naam.
Kwa hivyo ni muhimu tuangazie, na ndio sababu nilikuwa nasema kwamba wachezaji kama Ali Abondo bado hawana uzoefu
Lakini
Ndege, nikukatize kidogo Ndege.
mahali kama hapa.
Kwa sekunde moja tu tueleze, je, mchuano huu kati ya ubashiri wako, mchuano huu dhidi ya Congo Brazzaville?
ubashiri wangu, Nahisi kwamba Kongo watapata bao lingine 2-1 ama 3-1.
Ubashiri wako? Wajua nauliza hivi kwa sababu kundi hili michuano, kundi hili wapinzani walitoka sare jana.
Maanake
Kwa hivyo matokeo yote yale Kenya itakuwa pengine baadhi ya wale wako kileleni.
Ni kweli. Tuna matumaini ndio, lakini shida ambayo na timu ya Harambee Stars kidogo ni ile pumzi kuwaishia.
Naam.
Ukilinganisha na vijana wa Mashetani Mekundu wa Kongo.
Unamaanisha nini pumzi kuishia hawa wachezaji?
Pumzi kuwaishia dakika 20 za mwisho wamecheza kweli. Ni kama walikuwa washachoka tayari. Dakika 10 za kwanza ama 15 za kwanza tumecheza vizuri. Tumeshambulia angalau.
Ama baada ya kwamba pengine tumefunga bao tukatulia kidogo.
Alafu baadaye, alafu sasa tuangalie
Hawa wachezaji wote
Tungefaa bado tuzidi kushambulia, sidhani tumetulia. Nafikiri vijana Mashetani Mekundu wa Kongo wametuzidi kwa ile kasi yao, nguvu.
Labda ni mfumo wa Bob Williamson pengine
labda ni mfumo Bobby
Kuja
kwamba
Williamson.
kuzuia.
Naam.
tumefunga, angalia Andenga labda pengine
Kuzuia, lakini wazuia mapema sana.
Wanacheza ugenini, huwezi enda ugenini na ufungue bao lako.
Sasa tuanze kuzuia dakika ya 5.
amba kwamba anapima maji, kupima maji kidogo, labda pengine anapima maji Bob Williamson.
Tumesalia dakika 85.
Hassan, unapokwenda kucheza ugenini haswa kwenye mechi za kimataifa, utakuta
Mfumo ni tofauti kabisa.
Hapana bana.
makocha wengi mfumo watatumia, watajaribu.
Tucheze kama Barcelona, shambulia, shambulia, shambulia.
Barcelona ni Barcelona. Kenya haina wachezaji kama wale wa Barcelona.
Shambulia, ukuwe nyumbani, ukuwe.
Wachezaji wangapi hapa? Ukiangalia mechi ya Kenya hata dhidi ya Gor na Tusker, ushaona pasi ngapi zikipigwa kama 10 kabla ule mpira utoke nje ama kabla ule mpira ugonge.
Mkangai anazita kicks, hatuna pasi Kenya.
Na ndio nakwambia hatuwezi cheza kama Barcelona kwa sababu sisi bado hatujafika kiwango kama hicho.
Anasema tuna kicks.
Ama tuwezi kucheza kama Barcelona kwa sababu pia viwanja vyetu kidogo Ndege ukiangalia mchuano huu bado.
Sasa unamaanisha hatuna wachezaji?
Je, unahisi kwamba kuna matumaini? Nimesoma baadhi ya rafa tu za wapenzi wa soka.
Kunaweza kuwa na matumaini kwa mechi hii.
Pengine tutoke sare.
Kama pengine toke sare, kama Bobby Williamson atapata mfumo wake uwe wa sawa.
Naam.
Lakini nikiangalia mbele kwenye siku za usoni sioni tukifuzu kwa sababu matayarisho yote ni duni. Tunategemea wachezaji wetu sana na tunawatarajia wakuwe na matokeo mazuri, ili hali
Matayarisho yetu kidogo ni duni.
hatuwashughulikii ipasavyo. Utamtoa Victor Wanyama Southampton mahali hata haruhusiwi kuinua sanduku lake.
Naam.
Unataka kumleta World Hope kwenye kiwanja bovu, kiwanja bovu.
Itabidi Nyamoya aone ripoti
Ni baadhi ya changamoto ambazo zinatukumba si Kenya peke yake bali pia nchi za bara.
Sidhani tutafuzu, samahani.
Na mkando na hayo kwamba ukiangalia Malawi kulazwa nyumbani na Zimbabwe, Nigeria kulaza Chad, lakini Chad pia walicheza vizuri.
mataifa mengi Afrika. Na Zimbabwe. Chad 2. Chad walicheza vizuri.
Afrika Kusini kutoka Suluhu bin Suluhu dhidi ya Gambia.
Suluhu suluhu.
Kuna ashiria nini kwamba pengine viwango vya soka barani kidogo havijaachana sana, timu hazijaachana sana pengine?
Ni kweli ni vile nilivyosema hapo awali havijaachana sana. Lakini pia utizame timu kama Tunisia kuichabanga Djibouti mabao 8. Wajua, kwa hivyo naangalia mataifa ya Afrika Kaskazini, ni mataifa kama Tunisia, Morocco, Algeria, ni mataifa ambayo yana upinzani mkuu. Iwapo timu yetu ya taifa Harambee Stars tutavuka, pengine mataifa kama yale tukipatana nayo tutatatiza mno, lakini wajua mpira hudundwa.
Naam.
Saa nyingine tunaweza dhania kwamba Harambee Stars ni wabovu na wakavuka tu hivyo hivyo na wakaenda.
Ndege, mbona hauna matumaini na timu hii ya taifa na ilhali inaona kama wanacheza vizuri sana? Uhisi, mimi mwenyewe nahisi kwamba huenda tukafuzu kwa kombe la barani kule Gabon mwaka 2017. Mbona wewe huna imani na timu ya taifa?
Na pengine hata kombe la dunia.
Isiwezekane.
Niko na imani na wale wachezaji ambao wanawakilisha timu ya taifa. Niko na imani na wachezaji wote kwa sababu nikiangalia vizuri ni wachezaji washupavu, ni wachezaji wengi wao wako na uzoefu, ni wachezaji ambao wako na ufundi wa kucheza mpira. Lakini mpira si ushupavu peke yake. Kwenye spoti yoyote 40% ni ile talanta ya mchezaji. 60% ya ile mechi ni saikolojia. Na saikolojia ya mchezaji inaletwa na matayarisho. Lakini sisi hatuna matayarisho, kwa hivyo saikolojia yetu haipo. Kwa hivyo tunapoingia uwanjani tunacheza ile mechi na 40% peke yake. 60% haipo. Kwa hivyo ni vigumu sana tutarajia wachezaji wetu hao washupavu wetu waende pale wajikwae na waweze kushinda hizi mechi na waweze kufuzu kwa kombe la bara la Afrika. Itakuwa ni ngumu sana.
Ukiangalia kundi hili ambalo timu ya taifa Harambee Stars wapo, kundi hili liko vipi?
Tuko na Zambia, tuko na Guinea Bissau na tuko
Walitoka sare jana.
na tuko na ni mechi ya kwanza, ni mechi ya kwanza.
Congo Brazzaville. Naam.
Hiyo si ishara ya kuonyesha kwamba tunapoendelea kucheza hizi mechi ya kwamba Harambee Stars wanapokutana na Zambia labda Harambee Stars wanaweza kushinda. Hapana, hizi ni mechi za kwanza. Na Tunapoendelea kwenye hizi michuano utakuta wakufunzi watabadilisha mifumo zao. Kuna wachezaji ambao walipaswa kucheza kwenye mechi za jana hawakucheza, wengine wako na majeraha kama sisi unaona kama mchezaji kama Arnold hakuwepo pale. Kwa hivyo tunatarajia wakati tunapoendelea kucheza hizi mechi kutakuwa na matokeo, tunaweza pata ushindi. Mimi natarajia Harambee Stars wanapocheza hapa nchini Kenya lazima wapate ushindi. Ukitaka kufuzu kwenye kombe lolote lazima ufanye vizuri nyumbani, lakini usipofanya vizuri nyumbani itakuwa vigumu sana.
Lazima ufanye vizuri nyumbani. Asante sana. Naam, na wachambuzi wangu Andenga wa Odinga, jina ambalo kidogo wakati mwingine huwa linanitatiza maanake karibu nikate ulimi, na mchezaji wa zamani wa Tusker Harold Ndege, ambaye pia wajaribu kuchambua michuano hii ya kombe la Barani, michuano ambayo itaandaliwa kule Gabon mwaka 2017.
Jina zito hilo.
Sina la ziada ila kushukuru kwa kuniazima macho na masikio hadi wikendi ijayo. Usibanduke manake Mwanesha Chidzuga ajiandaa mwendo wa saa 1. Kwa heri kwa sasa.